Tunajadili masuala mbalimbali tukiwa nao walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Haya maneno mawili, viradidi, Sufufu na lufufu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana
Haya maneno yote mawili ni vivumishi katika lugha ya Kiswahili. Vinatoa sifa za vitu fulani fulani. Kwa mfano, kitu kinapokuwa kingi, kinapokuwa kifai, kinapokuwa tele, unasema ni sufufu. Unaweza kusema huyu bwana ametoka ng'ambo, amekuja na zawadi sufufu. Munene ana hela sufufu.
Huo ni uongo.
Si mifano mizuri?
Na lufufu.
Sasa lufufu ni kinyume, ni majina mawili ambayo kwa kweli yanapelekana. Vyote ni vivumishi. Ni sifa ya wingi wa watu sehemu fulani. Uwanja leo umefurika furifuri na watu wapo lufufu. Alimradi kuonyesha wingi au umati, wingi wa umati wa watu.
Na hata wakati mwingine kwenye mazungumzo mtu anaweza akafanya kwa utani, kwa sababu unakumbuka kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa amejifungua watoto karibu 40. Ukiingia kwenye hiyo nyumba hawahesabiki. Sema huyo mama
ana watoto
lufufu. Kwa sababu hujui utaanza kuwahesabia wapi.
Haya. Sasa kama kawaida kuna yale maneno ambayo tunayapeleka kwenye mtaa, hebu tusikize walisemaje.
Hisia ya mtu hasa mwanamke mjamzito ya kula kitu ambacho si lazima ale, hiyo hisia yaitwaje?
Hiyo kweli hiyo ni ngumu kwangu.
Naita uchu.
Tamaa.
Uchu wa kutaka kula udongo.
Tunaita mnyeo.
Inaitwa hamu.
Matamanio ya kukula chakula chenye unataka sijui nini.
Mwanamume asiyechangia lolote kwenye malezi ya mtoto au watoto wake anaitwaje kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza ni deadbeat dad.
Hapo sasa imeshindikana.
Mmebwege.
Hiyo sijui kabisa. Tamuita dume suruali, alichangi lolote.
Hilo ni dume dume tu ama dume suruali.
Sijui.
Ni mwanaume ambaye ametelekeza majukumu yake.
Sijui wapenda kukula na kutoroka.
Swali hilo hilo nimeliuliza pia kwenye mtandao wa Twitter at mwenye busara anasema kufa chapa baba ndio mwanamume ambaye ametelekeza majukumu yake. Steven naye anasema baba mdundo uliokufa. Mwingine Steven Orembe anasema kidume. Village Sheriff anasema anaitwa ng'ombe wa nyumba.
Watu wana jinsi wanaangalia majina eh?
Sasa mwanamume ambaye hatekelezi majukumu
yake nyumbani. Nadhani dada mmoja pale kapata.
Amepata.
Bwege. Bwege ina maana zaidi ya mbili kwa Kiswahili. Mtu ambaye hajukumiki. Alafu bwege pia ni mtu ambaye hana akili timamu, mpumbavu mpumbavu. Mtu ambaye kichwa chake hakiko sawa, hakiko timamu.
Mtaani watawaita masigalame. Unakumbuka ule wimbo? Nimemuona anasema wao mara anafanya, hatujui anaishi wapi, kazi ni ipi, majukumu yako lakini hajukumiki.
Na hilo neno bwege linaendana na buge.
Ndio. Mbuge.
Mbuge.
Mbuge ni mtu ambaye anapenda kula vitu vidogo vidogo, udoho udoho hivi. Akikaa dakika mbili ashaingia jikoni, amekula machungwa, ametoka ameingia amechukua kombe cha uji, alimradi ameshika mkate. Mtu ambaye ni glutton. Mtu ambaye kazi yake ni kupenda kula tu anaitwa mbuge.
sana,
Na Munene, sasa lile swali lingine haswa wanawake wajawazito huwa wana tamaa ya kula vitu ambavyo si lazima wavile, yani craving kwa Kiswahili.
Na vingine vya ajabu, si ati lazima wavile, vingine vya ajabu kwa sababu atakwambia ataka kula kokoto. Kwima.
Bwana, ukisema kokoto
Kokoto, wakati mwingine kokoto mimi nasema kwa sababu naona ishaletwa udongo. Mara umemwandalia kuku ataka maini. Kwima ndio hiyo tamaa ya mwanamke mjamzito ya kula kitu fulani. Na si lazima, mara nyingi anakuambia wewe unamwambia si lazima, lakini yeye anakuambia mwili wangu huu, huyu anaitisha nini? Anaitisha mahindi ya kuchoma. Sasa hiyo saa ngapi? Saa 6 usiku.
Ukatafute mahindi ya kuchoma.
Vitu vya ajabu wanataka kula vitu vya ajabu sana kabisa.
Mtazamaji, lakini pia maana ya neno kwima, maana nyingine ya neno kwima ni kufahamu, ujuzi wa kukijua kitu kwa undani, unakikwima.
Alafu kuna ile tamaa nyingine sasa. Jamaa, leo ni siku ya Ijumaa. Unatoka unasema leo mimi nyama choma lazima nile.
Huna mimba?
Hiyo ni kawaida kila mtu sasa. Wewe mwenyewe unaamua.
Wanatoka hapa wengine wanasema today kama sili nyama choma, kama kwenu hamna sili.
Jamaa anakosa hapa Mombasa Road, anakwenda mpaka Kitengela, anakosa Kitengela, anakwenda Kajiado.
Basi.
Hiyo nayo yaitwaje?
Ehe.
Sasa hiyo inaitwa kwiru.
Kwiru.
Tamaa ya kutaka kula chakula, si haihusiani na mimba. Kutaka kula chakula maalum kwa wakati huo huo bila kuchelewa.
Ndo kwiru.
Kwiru, kwiru
Lazima nile.
Hata kwa Wagiriama pia tunatumia hilo neno kwiru.
ni jina la Kibantu kwa kweli, tamaa ama uchu wa kutaka kula chakula fulani.
Ehe. Kuna swali ambalo niliulizwa, sikumbuki alikuwa ni nani, lakini alinitumia ujumbe akauliza pancake kwa Kiswahili inaitwaje?
Hey, sasa hiyo inaita mikate ya mayai, kuta watu wengine chapati za mayai, wengine wanaita mabumunda.
Sidhani kuna jina la Kiswahili.
Wengine wanasema mkate wa kumimina.
Ehe, haiwa. Alimradi wale ndugu zetu Waswahili wana majina tofauti tofauti yanayotumika, maanake kuna keki na pancake. Hii inayotumia mayai hii kwa hivyo unasikia mkate wa kumimina, mkate wa mayai, alimradi ni majina ambayo
Ama wale wanatohoa wanasema pancake.
Na ni Uingereza huo.
unaweza haiwa, unaweza ukaamua ukafanya hivyo, hutakuwa umekosea sana.
Hai. Sasa kuna huu wimbo wa Sudi Boy unafahamika kama Barida.
Barida.
Kwanza hii barida.
Watanzania wanapenda kama vile burda, kuna neno baridi, burda, tabaradi, kubriz, tabaradi. Kwa hivyo barida ni baridi, cool. Mtu anakuambia hujambo bwana, anakuambia barida.
Lakini la mtaani.
La mtaani ni colloquial.
Sio Kiswahili sanifu, lakini ni neno la mtaani.
Ndio.
Anatumia pia nywele za kimanga. Nywele za kimanga ni nywele za aina gani?
Nywele za kimanga kwa wale ambao wanaona mabinti wenzetu hapa ni nywele za Kisomali Somali, nywele za Kiethiopia Ethiopia, zile nyingi wakati mwingine
Mbona wapo Wamanga anakosea kwa
Nywele za singa.
wamanga.
sababu nywele za kimanga ni nywele za Kibarawa, ni nywele za Kishihiri, ni nywele za Kimanga. Wapo Wamanga, Kiswahili kinachozungumza cha Wamanga, alimradi nywele ambazo si za koto.
Lakini za kizunguzungu. Na wale wenzetu watu wanasema ni za sisi za kunyereza nyereza hizi.
Si za koto.
Ndio hizo.
Kwa hivyo hizi zangu sio za kimanga.
Huyu mimi mbona uniulizi mimi?
Bashiri.
Bakari niambie, wiki jana aliniambia sina macho ya gololi.
Una macho ya gololi. Na leo namuuliza kama nywele za kimanga, anasema bwana haziko mbali.
Sasa akataa.
Zangu na zako za koto.
Ukizipatia muda kidogo zina
Za koto hizi, za koto zetu.
Lakini ile kofia huwa navaa siku zingine ni nywele za kimanga.
Sasa tutasema kimanga bandika.
Haya mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.
Atuepushe na wafitini fitini.